Karibu tena. Unayotazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. Moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ni kuwa mbunge wa Sirisia John Koyi Waluke amewalaumu wazazi eneo hilo kwa kutowajibikia majukumu yao ya kulipa karo, kwani wengi wao wanategemea hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge yani NGCDF. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo.
Hiyo salamu tena. But sasa feel free. Hamwajibiki vile mlikuwa mnaajibika mbeleni. Wazazi, hata ukipata pesa kwa kahawa, hutaki kulipia mtoto school fees. Unangojea bursary tu. Bursary ni pesa kidogo, hiyo ni supplementary ya kuongezea mtoto asome. Lakini mnapata pesa, mimi nafuatilia. Na nyinyi ni wakulima wazuri, wakulima wa mahindi, wakulima ya kahawa, wakulima ya maharagwe. Nataka musikize, amini, mushughulike na muonyeshe hiyo bidii yenu ambayo mnakuanga nayo tangu nyuma. Hatukuanga na bursary na watoto walikuwa wanasoma. So msomeshe watoto, hawa ndio watalinda wewe. Ni nyinyi last time mlinikosea. Mliona sisi kwa TV, kwa makaseti. Ati amrudishangi receipt. Unapewa check. Na tulipeania tu hapa tu kwa mahali tuko, lakini hamkurudisha receipt kwa ofisi. Na china ya constituency ama ya sub county yenyu inaharibika. Ifikiriwe kwamba labda pesa imetumika vibaya, labda imekuliwa na mumeweka receipt kwa nyumba. Imagine. Sasa ukipata receipt unapeleka kwa ofisi. Kama hapa tunataka ukipata cheki yako peana kwa pasa pale, anakuandikia receipt. Najua you are very lazy, watu wa Sirisia. And that is why hamukuleta receipt, kwa ajili ya kukua wafifu. Na barua ya kusema acknowledgement, teacher principal anaandika anasema nimereceive pesa ya Nekesa 10,000 ama 20,000 namna hiyo. Kitu rahisi. Na muandikishe SHA. Mtu asiwadanganya asema ati SHA haifanyi. Inafanya vizuri, isipokuwa wale watu ya mlima wanadanganya wengine na yao wameandikisha imekwisha, wamemaliza watu wao. Wameandikisha watu zaidi ya milioni 6 na nyinyi hamjaandikisha. Sasa ukikonjeka ama mtoto yako, wachache tu ndio niliona hata kijana moja juzi alilipiwa 500,000 kutoka hapa Nasala. So hii vitu iko SHA inafanya kazi. Inafanya. Andikisha. Nataka kuitisha tu siku ya SHA. Kila ward mkiona nimetangaza, sote tujitokeze na sote tuandikishe mambo ya SHA.